Watu kudhani kwamba mwanamume aliyehifadhi Qur'ani au shekhe au aliyesoma dini kwa ujumla wake huyo ana dini, na vile vile kinyume chake mwanamke aliyesoma madrasa aliyehifadhi Qur'ani watu kufikiria kwamba ana dini. Na ndio maana utakuta wakati mwingine vigezo mtu anakusifia kwamba kuna mume anataka mke, tena mume mwenyewe kahifadhi Qur'ani, ni imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, na kinyume chake hivyo hivyo, bwana binti yule ana juzuu 20, alhamdulillah, anavaa, anajistiri. Tunasifia au tunaangalia vitu vya nje ambavyo kwa kawaida vikionekana vinatoa ishara kwamba kuna dini, lakini sio uhalisia kwamba kweli kila aliyesoma dini ana dini. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayejua dini na mtu mwenye dini. Hili jambo lazima Waislamu walifahamu. Wako watu chungu nzima wamesoma dini, hawana dini hata kipande. Wako watu wamehifadhi Qur'ani, hawana dini. Wako wanawake wanajistiri, hawana dini. Dini inakwenda mbali sana.